La mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu kuweza kuwa kwenye ndoa limekuwa likizungumzwa na kuweza kuleta mtafaruku mkubwa sana huko online. Sasa leo nimekusogezea update hii kubwa inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mwanzoni kabisa mahusiano yao yalionekana ni kama trending story ambayo inajaribu kutengenezwa na WCB Wasafi. Inajulikana kwamba timu ya Wasafi mara kadhaa imekuwa ikitengeneza trending stories na kutengeneza kiki ili kusababisha vitu vyao ama projekti zao ziendelee kukua na zitazamwe kwa ukubwa zaidi. Sasa mashabiki baadhi walidhani kwamba ndiyo vile vile na mifumo ndo ile ile ambayo inafanyika kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hakuna ambaye aliamini kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano kweli, lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda na mambo yakawa makubwa zaidi, na wao wenyewe binafsi wakaanza kutuaminisha kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Isitoshe, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wao wanafanya kazi katika ofisi moja, yani Diamond akisimama kama kiongozi ama bosi na Zuchu akisimama kama mfuasi wake, kwa lugha nyingine tunasema ni mfanyakazi wake aliyekuwa na mikataba madhubuti hapo WCB Wasafi. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wadau wamekuwa katika hamu kubwa ya kuwaona wakiwa katika ndoa, yani wakipata uhalali ule kama vile ambavyo watu wanasubiri. Sasa Diamond Platnumz yeye mwenyewe binafsi leo ameweza kuongea na kudai kwamba ukaribu wake yeye na Zuchu na mapenzi yake na Zuchu alikuwa akiyaona mbali sana mwanzoni tu walipoanza kudate. Licha ya maneno mengi ambayo watu walikuwa wakiyazungumza na kutoa kashfa pamoja na maneno mabaya huko mitandaoni, lakini bado yeye hakuvunjika na kukata tamaa juu ya mapenzi yake pamoja na mwanadada Zuchu all the way kutokea WCB Wasafi. All in all, Diamond na Zuchu wanapendana kinoma na tutarajie ndoa yao hivi punde.